Na ashindwe milele. Watu wa YouTube nawakaribisha mahali popote mlipo katika injili ya siku ya leo. Naitwa Pastor Kiongo Kamande, nimeokoka, Kristo ni Bwana ndani yangu. Nimekuja kushirikisha neno la leo na nashirikisha neno la leo nikiwa nimeokoka na nikiwa namuogopa Mungu na nikiwa nachukia dhambi kwa roho yangu yote. Nahubiri utakatifu, maana utafunguliwa mbinguni. Wacha nisome neno na najua Baba atatubariki, anayebariki watu wake, anayewainua, anayewatendea maajabu, atawatendea, atatuinua na atatutenda mambo makuu, sababu ni mwaminifu. Biblia inasema hatimaye, ndugu, tuombeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu. Biblia inasema tukaokolewe na watu wasio haki, wabaya. Amen. Maandiko inasema hatimaye, ndugu zangu, tuombeni neno la Bwana liendelee kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu. Neno la Bwana, Biblia inasema na tuombe neno hili liendelee kutukuzwa. Jina la Bwana litukuzwe. Neno la Bwana wapendwa, na liendelee kutukuzwa. Zaidi ya yote, Biblia inasema tukaokolewe na watu wasio haki, wabaya. Dunia hii imejawa na watu wasio haki, tusikizane, imejawa na watu wabaya. Watu wabaya ni watu wa gani? Na ni watu wale ambao wanahubiri neno la Mungu, lakini vile wanavyolihubiri hawatendi kamwe kulingana na lile neno. Hivyo Biblia inasema tuombeni tukaokolewe kwa watu kama hawa. Siwezi nikahubiri niwaambie vijana kama Paul ambaye amesimama hapa, niwaambie vijana tuachane na dhambi, tuachane na usharati, lakini mimi ni mimi naongoza nambari moja katika hali ya usherati. Na ndiposa maandiko inasema tuombeni tuokolewe na mikono ya watu kama hawa watakao tupotosha kwa njia ambayo haifai. Wathesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa 2, niko pale. Biblia inasema maana si wote walio na imani, maana si wote walio na imani. Na ushike vizuri, na ushike vizuri, sio wote walio na imani. Na kuna wimbo mimi huwa nasema kila mara, angĩ mahunjagia nĩ wĩiru na ngarari, angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani, angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio, ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho, ngamu ngwatanĩro ĩrotũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra. Thikĩrĩria hau, na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Wengi hawana imani. Hivyo kwa habari hii tunayoihubiri, ni lazima uhubiri Injili na uipiganie. Tuendelee. Maandiko inasema mstari wa 3, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule muovu. Bwana ni mwaminifu atakayetufanya sisi kuwa imara na kutulinda na wale ambao ni waovu. Siku ya leo umepitia katika mikono ya watu ambao ni watu wachafu, ni watu walio wabaya, ni watu ambao wanahubiri maji lakini kukunywa wanakunywa divai. Ni watu ambao wamewapotosha katika njia za Bwana. Siku ya leo Biblia inasema Bwana ni mwaminifu, maana atawaokoa.
Amen.
Oh, can I read again? Lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule muovu.
Siku ya leo nataka nikutangazie ya kwamba kuna Mungu anayekulinda tokana na yule mrovu. Kuna Mungu anayekulinda kutokana na wachawi. Kuna Mungu anayekulinda kutokana na watapeli. Kuna Mungu atakayekulinda kutokana na waganga, maana Biblia imesema ni mwaminifu. Litukuzwe jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Twende. Sitaki kukwama pale sana. Nasi tumeitumaini Bwana kwa mambo yetu, kwamba mnafanya tulivyowaagiza, tena kwamba mtayafanya. Bwana awaongoze mioyo yenu mkapate pendo la Mungu na subira ya Kristo. Mungu akawaongoze mkapata pendo la Bwana na subira ya Kristo. Wacha kukimbizana na baraka. Wacha kukimbizana na karama. Kuwa na subira ya Kristo. Wale huwa wanamgoja Bwana wanamuona. Nyiana Fuadi, God bless you. Wale ambao wanamfuata Bwana wanamuona. Kama vile Mswahili anasema, fuata nyuki ule asali. Fuata Mungu ule baraka zake. Fuata Kristo akuepushe na matatizo ya dunia hii. Mtumishi wa Mungu Mwangi Zakayo, God bless you my brother. Na kuona vizuri sana mtumishi rafiki yangu kweli kweli. Maandiko inasema ya kwamba nataka kuteremka, kuna mahali nataka kufika. Bwana awaongoze mioyo yenu mkapate pendo la Mungu na subira ya Kristo. 6. Ndugu, na watangazia katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Jitengeni nafsi zenu na kila ndugu atembeaye bila utaratibu. Maana katika safari ya mbinguni, wapendwa, kuna kutembea na utaratibu. Hapo uelewe sana. Kuna kutembea na utaratibu. Nilikwambia unaweza kuwa umeokoka lakini unavuta bangi. Unatembea na njia isiyo na utaratibu. Unaweza kuwa umeokoka, uko na shida ya ukoma, unapenda wanawake wenye matako manono manono, uko na shida wewe, hautembei kwa utaratibu. Ni lazima uepukane na njia za vidoshodosho. Ni lazima utembee kwa njia za utaratibu. Ndiposa Habakuku akasema, nami nimeandika maono yangu kwa herufi kubwa, ndiposa ninapochapa mbio kila mtu anaona natembea nikielekea wapi. Ni lazima utembee na utaratibu. Epukaneni na watu ambao wanatembea pasipo utakatifu, pasipo na njia za utaratibu. Njia za utaratibu watu wengi walikataa. A lot of people hawataki kutembea na njia za utaratibu. Bwana atukuzwe. Umeokoka na unaongeza masurari ile ya kukunonesha. Wewe hautembei na njia za utaratibu. Wewe ni mpagani. Wewe ni mpagani. Maana katika nafsi zako, hey, katika nafsi yako mpaka inahukumu, inakuhukumu wakati unapotembea. Hautembei kwa njia ambayo ni ya utakatifu, njia ambayo ni ya utaratibu. Mtu ambaye anatembea na utaratibu, hata umwambie hawezi badilika. Mtu aliye katika mbio anayekimbia kuelekea mbele, kuna kile ambacho anakimbizana naye, sababu yeye ako na utaratibu. Amen. Ako na utaratibu wa mambo anayoyafanya. Gideon Wanyoike ako na utaratibu wa mambo anayoyafanya. Huwezi kuwa umeokoka, kazi yako ni kuvaa kinyasa, unaweka chini ya tako.
Ndiposa ushinde ukitisha wasichana barabarani. Ni kama kiuno chako kina shida. Sirari unatoa hapa, sirari unatoa sirari hapa, unaleta sirari chini ya matako. Hautembei na utaratibu wewe. Kama Mkristo ni lazima uige Kristo aliyekuita. Jina la Bwana litukuzwe. Na nikawaambia siku ingine, kuna mpaka wadugu wapagani kila asubuhi anashika mawe anafanya namna hii. Mimi sisemi ni vibaya. Kuna wale wanashika mawe wanainua waweke utaratibu wa mwili. Si kweli? Wameshafanya kazi, wameshakula, wanafanya masaa yao, wanafanya mawe. Inaitwa kufanya nini? Wanaenda kufanya hivi mawe. Gym. Yeah, exactly. Kuinua misuli hii. Kuna wengine wanaenda waweke utaratibu, lakini kuna wengine wanaenda ndiposa wapate mwili wa kutisha wadada, watishe bibi yako. Bibi yangu haitishwi na ujinga kama hiyo. Mkikutana naye anakuita Johnny Bravo. Wengine wanaenda ndiposa hawatembei na utaratibu. Katika mawazo yao wameshapotoshwa na mambo yaliyoko. Wanataka watoe matiti. Na si matiti itakusaidia. Si matiti mtoto akilia utampe anyonye. Ni matiti ya upagani. Unataka utoe matiti ya upagani, matiti ambayo unataka uitoe ni matiti ambao unataka wadada watoke katika njia za utaratibu wakufuate wewe. Wewe ni mtu mpagani. Hakuna kitu kibaya kama mzee aliye na watoto walio shuleni. Unavaa visuruali vinararuka mguuni. Unavaa visuruali vinaanguka anguka. Eti umefanya kusaging mpaka mtu mwingine anapokuangalia anashangaa, mtu wa kutoka nyumbani ni kama umejisaidia haja kubwa mwa masuruali ndani, sababu unatembea bila utaratibu. Ni kitu gani unachotia ndani ya watoto wako? Kama unataka mtoto wako akuwe baba mzuri, wakati mwingine ingia kwenye kitchen, waambie leo ni mimi nawapikia mankuli. Ile njia unawaonyesha wataifuata. Muonyeshe kuvaa visuruali, atavaa visuruali. Muonyeshe, muonyeshe kuvuta sigara kama mpagani aliyempa mtoto sigara anazunguka kwenye mitandao. Mtoto atakapokuwa, ila tu aokolewe na neema, ila tu aokolewe na damu ya Kristo, ila tu utukufu wa Mungu ushuke. Kile unachokipanda ndani ya yule mtoto utakivuna. Maandiko inasema mstari wa 6, ndugu, tuagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa utukufu. Mapokeo mliyopokea kwetu. Kuna mapokeo ambayo ndiyo hii tunayohubiri, mapokeo tuliyopokea kutoka kwa Kristo, mapokeo tulipopokea kutoka kwa Mungu, mapokeo ambayo inatuambia wachaneni na dhambi, tembeeni kwa njia hii, tembeeni kwa utaratibu, tembeeni kwa njia hizi. Mtu yeyote ambaye anawatoa katika neema hii, Biblia inasema mjiepushe naye, mjiepushe naye, mjiepushe naye. Kuna dada pia wameokoka. Asante sana Gideon Wanyoike, God bless you my long time friend. Kuna dada pia wameokoka, kazi yao hawaokoki wafike mbinguni. Dada mnisikie, hawaokoki wafike mbinguni. Wakati unaona dada limeokoka, umeshanyonyesha, matiti ishaanguka, unanunua vitu vingine vinakaa visingi visingi, unainua matiti karibu itoke, ni kama iko na mabawa, na unaenda kanisa unaombewa, mchungaji anaangalia matiti badala akuwekelea mikono, maana umemletea ni kama makombora yako karibu kulipuka. Pia wewe hautembei kwa njia Za utaratibu. Na Biblia inasema mtu kama huyu asiyetembea na njia za utaratibu mwepukane naye. Wakati unaona dada linatembea uchi, linainua matiti, ni kama makombora yanaenda kupigana Somalia, ondoka, maana hatembei na utaratibu. Wakristo ni lazima tuishi maisha ya Kikristo. Ni lazima tuishi maisha ya Kikristo. Unaenda kanisani, manguo yamekubana, masurari yamechora mishanzare, ni kama yamechora map ya kuelekea kuzimu. Unajua tu nguo limekubana, limekubana mno, limekubana, visuruali vimechora, vingine vya maua, ni kama mapu ya kuelekea kuzimu, na unashika microphone kwenye madhabahu, alafu wadada wengine unawafuata. Wewe ni mpotoshaji, na Biblia imesema msimfuate ndugu asiyetembea kwa utaratibu. Sio mimi nimeandika. Oh, jina la Bwana litukuzwe. Wacha tuseme ukweli ulioko. Wacha tuseme ukweli ulioko. Biblia sema jitenge na ndugu kama hawa. Jitenge na ndugu kama, ujitenge nao, maana wewe nao hamuelekei katika safari moja. Paulo anasema kuna habari hii tuliyowapa, kuna habari tuliyowafunza, mbona mkaipata habari inayowapotosha? Sunijibu. Hauna adabu, nasimama mbele ya kanisa. Visiketi, mikato, awe ni pepo. Lisketi liko na mkato. Hey, mkato bana. Umefika mahali pengine mpaka mimi kuangalia ni shida. Shida, tatizo. Umevaa mkato na urenda kuonia ndonyo njeru na ne njirũ. Na unapata kanisani tupo. Tumepanga laini tupo. Mepanga laini unanunua macho unakondoa macho naenda mbinguni baba nitembelee. Wewe tembelewa na mapepo sio baba. Maana kilicho takatifu hakihusiki na kilicho dhambi. Ukweli unene. Ukweli usemwe. Nichukie, usinipe sadaka, usinilishe, maana ukweli itakaokupa ni funguo itakao kufungulia mbinguni mlango unapoingia. Jitenge na ndugu kama hawa. Mimi kwangu ni mimi mzee wa kwangu, na kuna mtu atatembea kwa mlango yangu niseme hapana, mrudishe kama mpereso afunge mgongo. Mbona unataka kuniletea mapepo ndani ya nyumba? Wewe ni mpagani. Bwana asifiwe sana. Hamna adabu. Wengine wanavaa viskinteti, vinakaa visoksi soksi. Viskinteti ni kama visoksi. Akikivaa avae suruali nyekundu, avae suruali ya kijani, suruali linaonekana. Amesimama kwa duka kununua mandazi, ukashindwa ananunua mandazi, kuna kitu kingine anauzia walio nyuma. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Unajua mimi huwa nakwambia kitu kimoja tu. Kitu kimoja ambacho ni cha ukweli. Wewe hauna adabu mzuri. Unavaa vile visokni vinavaliwa kwa kichwa, unakichukua unakivaa na kitishati kirefu na unaenda mbele ya kanisa. Badala ya kupata baraka unapata laana. Unainua mikono wakati watu wa kuomba. Unazungusha matako ndani ya kanisa. Wadugu ambao hawajaoa wako kanisani. Wazee ambao bibi zao walifariki wako kanisani. Unapoinua mikono wanaangalia utukufu wa Bwana unatoka, utu unaingia. Kanisa linajawa na dhambi. Nasikia pastor wanararanga na kwaya master.
Chairman wa kanisa wanararanga na msichana ya kuongoza sifa. Unasikia kijana ya pasta anararanga na nyanya yake. Kanisa linakuwa ni kama sijui linakuwa kitu gani kanisa. Mwe andu atumanu. Mundu ucu wika maundu ta mau watumwa wethi kanitha kuthalimwa wethi kuoca moko we oca njala nayo uthalimwe. Ngai ndekuthalima, Mulungu ni ekwevea.
Amen. Amen.
Ukweli usema. Sikwambii hivyo sababu nimefika mbinguni. Nakwambia hivyo kulingana na utaratibu wa neno ambalo nalisoma. Biblia inasema mstari wake wa 6. Nitaurudia tena. Tumesoma Wathesalonike wa pili mstari wa Wathesalonike wa pili mlango wa 3 niko mstari wa 6. Ndugu, twawaagiza, ni kuwaagiza, tunawaagiza. Tunawaagiza ndugu, tunawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo. Jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa utukufu mapokeo mliyopokea kwetu. Mwajua mstari wa 7, mwajua wenyewe jinsi itupasavyo kutufuata, kwa sababu hatukwenda bila utaratibu kwenu. Oh God. Mitume waliotutangulia hawakwenda bila utaratibu kwetu. Nirudie, akina Paulo, akina Sila, akina Timotheo, oh God, hawakwenda bila utaratibu kwetu. Walienda na utaratibu. Ikafika mahali wakaandika maneno tunayoyasoma. Kama hatukwenda kwa njia ambazo hazikuwa za utaratibu, basi nanyi wakati ambapo mnafuata njia ambazo sio za utaratibu, je, mnamfuata nani? Mnamuiga nani? Kaikwenaga kaikage mkona kojegeke. Bwana sifiwe. Wewe sababu umeokoka unaenda mbinguni, na kuuliza swali very simple, unamfuata nani? Gukiri andu me kanitha, andu me kanitha na nĩ kũina maraina worship na mainaga magĩkatianagĩra o kanitha. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũkarĩka pastor kũhunjia arahunjia na no message mũrandĩkanĩra cia kĩwendo na mwĩ kanitha ati na kumiss leo ulikuwa umekaza, ai nauliza tutatoka sanga upasi amekaa. Wewe ndaimono, wewe ndaimono, tondu ũkire kũrehe itherũ kĩgongona-inĩ kĩamũrĩtwo nĩ Ngai kũrĩa atheru moragĩra makahonokia mĩoyo yao. Maandĩko maugaga nyũmba ya Jehova nĩ nyũmba ya ihiga njake mũthiringo kũrĩa atheru moragĩra makahonokia mĩoyo yao. Rĩu we nĩkuo ũrĩire ũgaseduce arũme, kĩrĩa gĩgwetereire nĩ ihiga rĩa gĩthĩi. Praise God. Kinya mũrumage pastor hii leo amekaa mũthĩ karĩguo roho acerire biũ. Mũndũ umaga kanitha, andũ arĩa twĩ nao matukũ maya ũrigagwo kana nĩ kũ marathiĩ kana nĩ kũ marorete. Ngai witũ arogocwo. Mũndũ ũkuma kanitha na nĩwe wĩinithagia tondũ ena ndĩti. Mũkore taũni thitĩnji-inĩ ya mbathi arũgamĩte na gĩtingi ũguo eteire ngari ĩrauma Mũcatha kana Banana mathiĩ Uhuru Park magakome, ti makaine, magakome magathake na igogo. Na ũkamũria biũ na thimũ, mũrũ wa ithe witũ, keyboard ko ũtarathaka ũmũthĩ? Nĩ njĩtirwo gĩcagi nĩ cũcũ, na cũcũ wa watuĩria akuire tene. He rwĩmbo twainaga tũkauga atĩrĩrĩ, Ngai augire mwamũrega na itherũ Ngamũrega na mwaki. Rũinagwo atĩa? Ĩ nĩ makarĩra arĩa mamũregire, nĩ magakena arĩa mamũgoca. Atĩ Ngai augire mwandigĩre na itherũ, o itherũ rĩrĩ ihunyũku. Nĩkĩo kanitha kũihũra anake marahiranĩra mahuo kũu o kũu. Nĩkĩo ũrakora kanitha biũ mũtumia nĩ wa mĩaka 40 na ahirwo ihu nĩ mwanake wa mĩaka 18. Na pastor akarũgama harĩa mbere akauga, gũtirĩ ũtaterethaga andũ a Ngai, na haleluya, Jesu akũnyua, na harĩa mũndũ agwa tiho atũraga. Rĩu arĩ na ithe witũ nĩ tũkũhoera mwarĩ wa ithe witũ nyina wa Gĩcoroboi na mwarĩ wa ithe witũ Kũng'ũ, nĩ tondũ nĩ marĩkĩtie gũtiritha, na rĩu tũrakĩona tondũ nĩ marĩkĩtie gũtiritha tũtikũmate. Mwana mũciare ndateagwo. Twarai ngoma na kũu, twarai ngoma na kũu, tondũ kĩrĩa ndĩreka rũrĩrĩ rũrĩa ndĩrarera thutha, ĩyo noyo mĩtugo ĩrĩa rũkarũmĩrĩra. Imagine maũndũ mangĩ ndiimaginaga. I don't imagine such things. Biblia inasema si kuwafunza. Hebu sikia, tuendelee, nataka nimalizie. Wala mstari wa ngapi huu? Twende mstari wa 8. Wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimletee mtu wa kwenu awaye yote. Waigua, wakati walihubiri wanasema ya kwamba hatukula chakula cha mtu bure, hatukuchinjiwa kuku. Na ndakuria ningigoka gwaku nikitembea kwako mimi usinichinjie kuku. Te pastor ni aroka nginya ũgiage ciana, nginya ũgiage mũthuri guo. Nengera ngiri pastor ni aroka ma ekũrĩa kĩ? Gũtirĩ ngũkũ na ndangĩrĩa broiler, ndungata ya Ngai ndĩngĩrĩa broiler, ndarĩ magego. Bwana asifiwe sana. Kana broiler nĩ kũmumunywo ĩmumunyagwo kĩenyenji gĩkemeria. Ingĩgoka gwaku niĩ ndũkanahe ngũkũ angĩkorwo ndũheaga mũthuri guo. Niĩ ndikwenda gũtuĩka mũrigo kwĩ mũndũ. Na ngwĩra kiugo kĩa Ngai kiugaga wega, neno la Mungu linasema vizuri. Paulo anasema, wanasema wakiwa kikundi, walichoandika wakinena sababu ya kanisa la Thesalonike, wakasema ya kwamba hakuna chakula cha mtu tulikula bure. Ushike vizuri. Rĩu haha nĩho hũragĩrwo, haha nĩho ahunjia mokaga na thimbo na njũgũma makĩngũthaga cia mũtwe. Paulo auga atĩrĩrĩ, ona ihinda rĩu rĩothe mahunjagia, no thikĩrĩrie, nĩ ngũgũthomera handũ harauga atĩrĩrĩ, nĩ marĩ na raiti ya kũrĩa kĩrĩa mangĩaheirwo, na nĩ marĩ na raiti ya gwĩtio na mũhothi. No nĩ atĩrĩrĩ, thikĩrĩrie wega, no nĩ atĩrĩrĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Paulo akauga, ĩ gũtirĩ kwa mũndũ ndarĩire tũhũ, twarutaga wĩra ũtukũ na mũthenya nĩgetha ndikanae gũtuĩka mũrigo he mũndũ. Niĩ ndigatuĩkĩra kanitha mũrigo, sitawahi kuwa mzigo kwa kanisa. Kila siku nigeuke romba romba, mũtigũgĩtuĩka Ngai yakwa. Kanitha ndũgagĩtuĩka Ngai yakwa. O ndathi Sunday lomba, hey, lomba lomba lo, hapana. Ndũthikĩrĩrie kana nĩ nyandĩkĩte mweri wa 8. Haha nĩho thĩagĩrwo rĩu. Wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimletee mtu wa kwenu awe yote. 9. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kama Paulo hangesema haya maneno, ningekuwa kila siku natandika mkono nipee sadaka. Kama nikunipee, unanipee kwa hiari yako. Kama nikununulia kikombe cha maji, unanunua kwa hiari yako, sio kwa hiari ya msukumo. Maana hauwezi toa sadaka ikarudishwa, lakini sio nikuwe mzigo. Pole sana wale ambao hawasikii Kikuyu. Nilikuwa nimetumia mstari wa Kikuyu, pole sana. Biblia inasema ya kwamba akasema, nilifanya kazi, mimi nafanya kazi yangu, nauza viti.
Nafanya kazi yangu, niko na kazi nafanya Nairobi. Hata kwamba hazileti mamilioni, lakini sitaki nikue mzigo kwa mtu. Ũngĩthiĩ rĩmwe ũtuĩke wĩhoke andũ magũtĩrie matĩre othe kanitha na mauge nĩ atũmenyerete ũyũ. Thiĩ gwitũ kanitha Victory ũguo na nĩ tũrarĩire na ũmũthĩ nĩ bangĩire kĩrĩa na pole sana, nimepanga ile kitu wanatoa siku hiyo wakose kuingia, si nitaanza kuwalaani. Na hapo ndipo wachungaji walianza kulaani washirika. Listen, hapo ndipo wachungaji walianza kuomba maombi ya laana. Anashika microphone, nasema, Bwana, mtumishi wako anahubiri tumbo bure. Watu hawa walikula nyama, wengine kuku, oh God, wengine samaki, Rabi. Lakini mimi wamesema nilale njaa. Ngai, waadhibu, waadhibu Rabi, waadhibu. Hapo ndio shida ilitoka. Enda fanya kazi, fungua bank, okoa kitu kidogo. Wakikataa kutoa sadaka, pitia kwa bank, toa pesa, nunua nyama. Wacha upumbavu, wacha upagani hata wewe. Bwana asifiwe sana. Ukahwera ihoya rĩa gũtica ũgũtigĩtie, ulikuwa umebakisha, unaomba ombi la kutisha, ulikuwa umebakisha 200, unatoa mbio sana, maana hutaki kufuatwa na guruneti. Nasikia mtu anasema yeye ni ndio Mungu. Kama vile ulitandika watu na mawe, wale ambao walikuwa wamekataa kuheshimu Yoshua. Baba, asante Jehova. Hey, hey, thank you Father. Mbingu limesema litawatandika na mawe. Wasipotoa utawatandika. Watandike Bwana, watandike. Ukisikia utatandikwa na mawe kama wale watu walitandikwa wakati wa Yoshua, unakopa mpaka freezer. Lakini Paulo hasemi vile. Paulo anasema tulifanya kazi usiku na mchana, tusiwe mzigo kwa watu. Mimi naambia Mungu, namuomba Mungu kila siku, Mungu nisaidie nisije nikawa mzigo kwa mtu. Wewe Kenya ni gari, mimi sijasema pizza, ni wewe umesema. Bwana asifiwe sana. Oh, hallelujah. Nikimalizia Biblia inasema ya kwamba, oh God, this is wonderful. Ruka yanda baba bashi. Na ushike vizuri sana mstari wa 9. Si kwamba hatuna amri. Si kwamba sina amri, niko na amri. Naweza muambie mlipe sadaka. Niko na hiyo amri because I am anointed. Sijakuja hapa nimejipaka mafuta ya kimbo. Pana, nimekuja hapa niko na anointing ya heaven na niko na anointing ya huku ile nimemiminwa mafuta. Kwa hivyo niko na amri kama vile akina watumishi hao walikuwa na amri ya kula. Amen. Lakini sio amri ya kufinyililia watu. Amri. Amri. Hebu sikia kitu Atidio anasema ati toboa mifuko Rabii. Bwana asifiwe sana. Kuna maombi mengine hata Mungu anaangalia hivi anaona hapana. Bwana asifiwe sana. Hatujaitwa habari hii sababu ya tumbo. Hatujaitwa hapa sababu ya tumbo. Mimi nakwambia ukikuja kwangu ni mimi nikuchinjie kuku. Ukikuja kwangu mimi nakuchinjia kuku. Unakula. Nakununulia nyama unakula. Si eti umetoka Marekani. Kwani Marekani kuna chimbuliwa pesa? Tena wewe umeterura yangu lila kanyamu. Kuna rafiki yetu moja, sijui kama mchungaji Mwangi Zakayo ametoka hapa. Rafiki yetu mmoja alituacha hapa. Kafiri ya kwamba tumefilisika sana. Tulipokutana na yeye, tumeenda mahali kukula. Kienda kulipa tunamwambia usilipe, ngoja tukulipie. Tumeshabarikiwa. Tumebarikiwa tukanyamaza. I don't believe in that. Kwa sababu umeshuka ndege. Hebu mimi ongea, hebu ongea na wale watu wako hapa. Tumeshawahi kuwa nao na kikao nao. Tumekutana mahali tunaenda kukunywa chai. Mimi hawajawahi nilipia. I am the one to pay. Sitaki nikue mzigo kwa mtu. You have to understand that one. Sikuji kuhubiri sababu hii ni duka. Hii si duka. Si Equity. Hili ni kanisa takatifu la Mungu. Anayebarikiwa na neno, anayeguzwa kutoa ni kwa hiari yake. Jina la Bwana litukuzwe.
Sisemi mimi niko na mapesa mingi sana ama niko namna gani, pengine hata sina kitu kwa account, but niko na kazi kidogo zinanisustain. Napata mkate wa watoto wangu, napata mkate. Asante sana mchungaji Mwangi Zakayo amethibitisha. Hatuhubiri sababu hatuna kazi. Uliza mchungaji Mwangi Zakayo, isipokuwa COVID iliingia, diary yake ilikuwa imejaa kutoka Januari mpaka Disemba, imejaa. Jumapili niko kazi baada ya ibada, Jumamosi niko kazi baada ya ibada. Hivyo unapotuona tunakuja kuhubiri, huu ni mwito Mungu aliyoweka ndani yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Nilikwambia mimi badala nipigie washirika kanisani wakati majanga haya yaliingia, niwaambie tumeni fungu la 10 na mtume sadaka na mtume kila kitu. Mimi naweka unga kwa gari na wapelekea kanisani. Why? You have to teach them. Unawafundisha wahubiri ambao ni chipukizi, wanaoinuliwa na kukuja kesho, wahubiri wanaoletwa kesho, wanaoinuliwa na Mungu. Ni lazima uwafunze kama vile ambavyo Paulo alifunza hii maneno tunayoyasoma, ya kwamba sio kwamba, mstari wa 9, sio kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Kuna vibaba vingine viko hapa vipagani. Vibaba haviendi kazi. Mke wako anaamka anaenda kazi. Kazi yako unalala kwa kiti ni remote na simu na kutongoza wanawake. Unaenda kukula ugali ambao bwanako ameitafuta wewe. Unaenda kukula ugali ambao mke wako ameutafuta. Unaachangwa kwa nyumba, sio kunyonyesha, unanyonyesha. Wewe kigota, Biblia inasema tunawaagiza msile. Si mimi nimeandika hapo. Wamama siangalii kwenyu sana. Naangalia wazee. Sasa wazee mninyoroshe. Kama uko hapa, wewe unakaanga kwa kiti kutoka Januari mpaka Disemba. Wetu ake hohoe. Kuna kazi hautaki ufanye. Ukiitiwa kazi sitaki. Leta mwili wako wa thiboji. Hautaki kazi. Kiambio na hapa kuna kazi ya mjengo. We, mchungaji Mwangi tumetoka naye mbali sana. Atakwambia tukianguka, hey Ngai mwathani. Twendetie nginya marefu igana igana, mia mia reso. Na kuna wakati zilimchoma. Kuna wakati zilimpeleka hasara. Jina Bwana litukuzwe. Mpaka leo Pastor Mwangi Zakayo MC anajua kukata mareso hivyo. Dakika mia mia, mia reso, mia reso. Na tumeokoka na tunahubiri na tunaenda mbinguni na tuko na majina. Maana hatutaki kukaa vile. Wewe unataka kukaa bure, hautaki kufanya kazi, unataka kulishwa na bibi yako. Wewe ni mpagani. Bibi yako ameenda kazi Saudi Arabia. Sababu alienda kazi Saudi Arabia, alienda kazi Qatar, alienda kazi Omani, alienda kazi Jordan, ako Ufaransa, ako China, ako Marekani, anatuma pesa. Hakuna kazi unafanyanga huku, unashindanga ukizurura. Wewe eti dada yako yuko Ulaya. Dada yako yuko Ulaya. Unangoja tu akutumie pesa uende kwa kilabu ukavute bangi, ukionyesha wasichana vile uko na pesa na ni pesa ya dadako. Wewe haufai kura, fatie kuhingiririo handu ukue ni kuhuta we. Titukurage, tukurushe mahali tukufungie ukufe kwa njaa. That is not a habit. Unafikiri watu wanafanya kazi namna gani? Hebu angalia wanawake siku hizi ni mechanic. Mechanic. Nilitazama msichana mwingine mpaka nikasimama nikatoa hela kwa mfuko nikampa. Nikiwa na bibi yangu tunaenda kazi. Msichana mdogo amefanya hii kazi, mitaro inachimbuliwa kwa barabara. Ameshika uma, ameshika kijiko, anainua akitoa mchanga. Upate limoze lingine linataka likijana lingine linataka kuwekwa na mwanamke. Wewe ni mpagani. Kwenda kufanya kazi, wacha upuzi. Wewe kwenda fanya kazi. Unataka uoge tu na upake marashi na uweke meno ingine ya kusaini saini huku.
Na raba na kinyasa na turaki tinde ũkiururia magũrũ bara ũguo na ndũrĩ kĩndũ ũngĩrogotwo, tinda ũkiuga he igana. We wĩ tũhũ, mũndũ wothe wĩtĩana kĩndũ gĩtarĩ gĩake, unaringa na mali sio yako. Dadako anakulisha, mamako anakulisha, na sio wewe, sio mgonjwa, sio kiwete. Biblia inasema mstari wa 9, nikimalizia, wacha nimalize na mstari wa 9. Maandiko inasema si kwamba hatuna amri, lakini makusudi yetu nafsi zetu kwa kile mstari wa 10, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Biblia inanifurahisha wakati mwingine sana. Kwenu kuna watu kama hao, hawana utaratibu, wanataka kujishughulisha na mambo yenyu kibinafsi. Unashidaga ukibadilisha wasichana huku na mke wako wewe, mke wako ile kazi anafanya ni kazi ngumu. Kuna mwingine aliniambia amempa mme wake pesa apeleke watoto Uhuru Park, ako huko Jordan. Ametumia mume wake pesa wakati wa Krismasi apeleke watoto wake huko Uhuru Park, awanunulie kuku, awanunulie kila kitu. Limzee linatumiwa pesa, linatafuta dada lingine linono kweli kweli, linaenda na lidada linono na watoto, kumbe unafikiri ni wachanga, kumbe wanaona. Watoto ndio walipopigiwa simu na wakasema, baba, mama, ile pesa ulitupea tupelekwe mahali. Baba alikuja na limama lingine na akatwambia tuliite mama. Upagani. Wewe umelaaniwa. Umelaaniwa kweli kweli. Wacha nimalize kwa neno la wacha nimuite ndugu yangu Paul Evangelist. Amalize kwa neno la maombi, kisha akimaliza na neno la maombi nikuja hapa nione wale tuliokuwa nao katika ibada, nimalizie alafu tuelekee. Bwana awabariki watu wa YouTube. God bless you.